Okay, mimi naitwa Boniface Ndura na mimi ndio director wa Kitale Nature Conservancy. Sio tu director, mimi ndio mwanzilishi wa hii park ambayo inaitwa Kitale Nature Conservancy, lakini watu wanapendelea sana kuita Ndura Park. Mambo mingi sana hapa unaona ni ya kuhifadhi mazingira, wanyama, miti. Mimi nilikuwa mwalimu, mshahara kidogo, lakini nilizalisha pesa yangu mzuri. Hata sasa mimi niko na eka kama eka 200. Tuko na hawa wanyama walemavu. Hawa wanyama walemavu ni sababu mimi napenda wanyama sana, na ndio nikaonea hawa wanyama huruma na nikawapea hifadhi hapa, na hakuna pahali ingine duniani hawa wanyama wamepewa hifadhi. Na sasa wamekuwa sasa kama laboratory kubwa ya wale watu wanafanya genetic mutation, mambo ya mazingira, sababu hawa wanyama hupatikana kwa mazingira fulani. Kwa hivyo watu wale environmentalist, genetist na hizo discipline zote wanaweza kuja hapa na animal science kusoma kutoka kwa hii laboratory nimewatengenezea hapa. Wakikuja tutaelewana, kama ni research ya kutengeneza pesa basi watanilipa kitu kidogo. Tena hapo niko na nature trail ambaye ni ya kilomita kama 3. Ukikuja unapita kwa nature trail, unatengeneza mwili wako kulingana na vile daktari ametuambia tutembee. Na tena ukitembea kwa hiyo nature trail utapitia mambo mengi na utajionea mambo mengi kuhusiana na nature. Changamoto kubwa sana ilikuwa kununua shamba. Nilijitahidi sana kama mwalimu, nilikuwa mwalimu wa hesabu na nilistaafu miaka karibu 20 iliyopita. Nikaanza kununua shamba, na sababu tena mimi ni mfanyabiashara, niliweza kutafuta pesa, kusanya pesa hapo na pale mpaka nikanunua shamba hii ambayo sasa ni zaidi ya eka 200. Makastoma wangu wakubwa sana, hata leo umeona mabasi hapo. Hao ndio minister wa hii biashara. So wanakuja kwa wingi kusoma mambo mingi ile tumeweka hapa. Average inaweza kuwa shule kama 10, na hii shule 10 inaweza leta, hata ukisema shule moja ilete kitu kama shilingi 4,000. Kwa hivyo multiply by nini hapa unaona iko pesa unaweza nunua mkate naye. Hapa security ni mzuri sana, niko na askari wa mishale na mapanga na niko na wengine wawili wa bunduki. Kwa hivyo tumedhibiti usalama hapa. Mtu anaweza kuja akamp, na kukamp ni shilingi kama 1,000 tu hivi. Miaka 10 ijao mimi natarajia maono yangu niwe nimestawili sana, hii manyumba yangu imekwisha, ile swimming pool umeona huko imekwisha, na niwe nimepanua attraction zaidi, kwa sababu kwa saa hii miezi 3 ijao nitakuwa na simba na wanyama wengine, nitakuwa nimeongeza wanyama wengi ndio kuvutia watalii.